Recipe yetu ya leo ni ya butter chicken na garlic naan. Ni recipe rahisi sana kutengeneza, I hope mtapenda. Mwanzo tuanze na kumarinate kuku wetu. Niko na kuku kilo 1. Ni boneless chicken breast, nimekatakata into cubes, kisha nimeweka kitunguu thomu, tangawizi, nimeweka yogurt, spices. Nitawaandikia spices chini ya video. Utachanganya vizuri na utafunika. Utawacha imarinate kama dakika 30. Kisha utaanza kukanda unga wako wa naan. Nimetumia kilo 1 unga wa ngano, hamira kijiko kimoja na nusu, vijiko vitatu vikubwa yogurt, kijiko kimoja sukari na chumvi kiasi. Alafu utaweka na maji na utakanda unga wako mpaka ukuwe laini. Na pia nimeweka mafuta robo kikombe. Na sasa nimeshakanda, nitaweka kwenye bakuli, nitafunika, nitawacha ifure mpaka ikuwe mara mbili yake. Ikiendelea kufura, tutakanga ama tutapika kuku. Nimeweka mafuta kwenye pani yangu, nimeweka kuku, nitapika kama dakika 10. Hatutaki iive vizuri. Utatoa, kisha kwenye hiyo hiyo pan utaweka tena mafuta, utaweka onions ama kitunguu maji. Utapika, kisha utaweka kitunguu thomu na tangawizi, utaweka na mdalasini, iliki na karafuu. Nimeweka kila kitu ikiwa whole. Nimeweka na bay leaf moja, ninaweka cashew nuts na ninachanganya vizuri. Alafu nimeweka tomato paste. Kama tomato zako ni red sana, basi sio lazima kuweka tomato paste. Nimeweka na tomato tano niliokatakata, korosho nimeweka 12. Kisha nimeweka na maji nusu kikombe, nitafunika, nitapika kama dakika 15 mpaka tomato zilainike, alafu nita blend kila kitu. Baada ya kublend, utaweka kijiko kimoja ya ghee ama butter kwenye sufuria yako, utaweka na huo mchanganyiko, lakini utauchuja. Kisha utaweka maji nusu kikombe, utachanganya, utaweka kuku wako, alafu utaweka spices. Nimeweka garam masala, paprika na pilipili manga. Kisha nimeweka na sukari kidogo na nitaweka na chumvi kiasi, na utachanganya vizuri. Alafu utaweka pilipili ya kuwasha, kama hupendi sio lazima. Utaweka nusu kikombe ya cooking cream na utaweka na fenugreek leaves. Hii kwa Kiswahili sijui inaitwa nini, niandikieni kwenye comments. Kisha utachanganya vizuri, utafunika, utapika mpaka mafuta iseparate, itakuwa iko tayari. Na hapa unga wetu uko tayari, nitakatakata vipande 21. Kwa kilo 1 nimetoa naan 21 kwa sababu nilikuwa nataka naan ndogo ndogo. Kisha utasukuma naan zako. Baada ya kusukuma kila naan utapaka maji kama hivi unavyoona, kisha utaiweka kwenye pan ya moto. Pan yako isikuwe non-stick, inatakikana ikuwe inaganda. Ikiwa non-stick ukigeuza naan yako itaanguka. Baada ya kugeuza utapika mpaka ipate rangi kama hivi, kisha utapaka mchanganyiko wa kitunguu thomu na siagi na dania. Na hapa butter chicken yetu pia imeiva, iko tayari. I hope mmependa na mtajaribu. Asante kwa kuangalia. Bye.